Hii maneno ya IEBC, sheria ilitoa mwongozo kuhusu ile kamati ya kufanya interview wale wanachama na mwenyekiti wa IEBC vile itafanywa. Vyama ikatoa wale ambao wanawawakilisha. Kalonzo Musyoka akaenda kotini akasema kwa vile yule ambao walichagua, ambaye NASA walichagua, hakuwa amemuunga mkono, akaenda kotini akasimamisha ile selection panel mpaka wakampatia nafasi, akaleta mama mwingine anaitwa Koki Muli. Yeah. They will be accountable, wataulizwa maswali, wakati ulikuwa mchungaji, mapepo ngapi ulifukuza duniani? Sisi wote tutakuwa namna hiyo. Na mimi nikilala sina wasiwasi, sababu kura ikifika mwaka wa 2027, huyo William Ruto, competitor wake mkubwa, competitor wa serikali mkubwa ni mpango yetu kwa Wakenya, ile bottom up economic transformation. That is our competitor that we will be competing against, tukiomba Wakenya watuchague tena mwaka wa 2027. Wale wengine ambao wamekuja, wale ambao wanatembea wakitafuta, those ones, kama ni chakula hao ni kukula kama salad, kama starter, ukingojea kubomoa ugali. Na nyinyi watu ya Nandi Hills mjue, wakati tulisema tunaunda hii serikali, kuna mipango mingi ambayo serikali ya Kenya imelete ya kusaidia wananchi hawa. Na unaona wale ambao wanaharibu ile mipango wakati mwingine ni wafanyikazi wa serikali wenyewe. Unapata mzazi amechaguliwa, yeye ndio chairman ya PTA kwa shule, yeye ndio BOM ya shule. Wakati saa hii ni wakati ya njaa, mahindi ndio wanapanda. Unapata anapitisha kwa shule mtoto ya grade 1, grade 2 anafukuzwa shule, ataenda kuja na maharagwe gorogoro 5, mahindi sijui gorogoro 2, na hata yeye mwenyewe kwake nyumbani mahindi saa hii hakuna. So watu kama hao ndio wanafanya gharama ya maisha, gharama ya shule inarudi pale ambapo ilikuwa, ili hali serikali ilisema masomo ya primary ni free, ambayo hatakani kulipa chochote kabisa. So sisi viongozi wote ambao serikali ya Kenya Kwanza imepatia kazi, we must be accountable, na tufanye kazi kwa kutumia akili. Ufanye kazi kwa kutumia ubongo ile ya kuzaliwa. Ile serikali ambayo inasema watu wasifanye, wewe kama kiongozi ya serikali usifanye, hata wananchi wasifanye. Unapata askari OCS asipokunywa pombe anatetemeka mikono namna hivi. Alafu amekamata walevi wenzake, amewasanya wengi, anaenda kuwafunga. Afadhali awasanye awapeleke kanisani na yeye pia apige pale magoti aombewe. Sababu siku yenye parapanda italia, ikisemekana wale watu walevi wapange laini, OCS atakuwa kwa laini, chifu atakuwa kwa laini, hata mimi mjumbe ingawa siku hizi nimepunguza naweza kuwa kwa hiyo laini. So hakuna haja ya kuhangaisha mlevi mwenzako. So we should demonstrate what is in our heart. So uongozi sio cheo, it's a service to humanity, ya kupeleka wananchi hawa mbele. Hii maneno ya IEBC, sheria ilitoa mwongozo kuhusu ile kamati ya kufanya interview wale wanachama na mwenyekiti wa IEBC vile itafanywa. Vyama ikatoa wale ambao wanawawakilisha. Kalonzo Musyoka akaenda kotini akasema kwa vile yule ambao walichagua, ambaye NASA walichagua, hakuwa amemuunga mkono, akaenda kotini akasimamisha ile selection panel mpaka wakampatia nafasi, akaleta mama mwingine anaitwa Koki Muli. Safari hiyo ikaendelea, watu wakafanya application, watu wakaenda interview, wakaongea kizungu mbele ya IEBC selection panel, na sheria vile ambavyo inasema majina ya wale ambao walishinda ikapelekewa Rais William Samoei Ruto. Rais akachagua kulingana na sheria. Sasa ile majina iko bungeni. Sasa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka ameendelea kulalamika ati he was not consulted. Stephen Kalonzo Musyoka, like many other party leaders or political parties in our country, they were given an opportunity to select the person of their choice to sit on the IEBC selection panel, And that one happened. Ile ambaye imebaki saa hii ni majina ipelekwe bunge so that Kenyans can make a choice through their legally elected members of parliament. So Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, insofar as IEBC is concerned, the train left the station, smelled the coffee, toe the line, and for once stop being a watermelon and take a position to support the government of Kenya so that we can have the areas that don't have their representative wakuwe na viongozi wao ambao wanawasimamia. Jambo yangu ya mwisho, huyu Kitur ambaye tulikuja hapa tukamwombea kura. Mimi huko Bungoma nimeenda miaka 10. Sasa natafuta kiti kingine ya governor, hiyo kiti ya mjumbe ni wachane nayo. So wewe Kitur, mambo ya kusumbua watu wa Nandi Hills uwache, wakupigia tu kura uende tu miaka 30 peke yake na uende nyumbani wache kusumbua watu wa Nandi Hills. Mimi nikirudi nyumbani naenda kusalimia watu ya Bungoma. Nyinyi msikuwe na wasiwasi. Ile naomba nyinyi jamii ya Kalenjin mkuwe na tabia ya mzee mmoja huko kwetu alikuwa anaitwa Njabiha. Ule mzee Njabiha alikuwa amekaa kwake jioni, akaona ndugu yake anafukuzwa na watu na mkuki. Yule Njabiha wakati aliona ndugu yake anafukuzwa na mkuki, akaficha Njabiha, akaficha ndugu yake, akamficha. Wale ambao walikuwa wanafuata na mkuki kufika wakasema, mzee Njabiha, wapi huyu mzee ambaye tunafukuza? Akawaambia, nimeona amepita huko, amekimbia, ameenda kule chini. Ndio wakapotea. Ndio baadaye yule mzee Njabiha akarudi kwa boma, akauliza ule ndugu yake, ulikuwa umefanya makosa gani? Nyinyi ndio wenye mlizaa William Ruto. Wacha akue. Saa zile watu wanaita yeye kule nje Kasongo, akikuja hapa anapata usingizi ya kulala, ya kujirejuvenate, ndio apate na nguvu ya kusonga mbele. Ile ingine ya nje msikuwe na wasiwasi. Kwanza huko kwetu Western, zamani nilikuwa na wasiwasi na nikasema, na Mungu anisamee, kanisa munisamee. Na nikasema yule mzee yule Arap Mibei, mimi nilikuwa nimefikiri ni Arap Mibei ya bandia, kumbe ni Arap Mibei ya ukweli. Mimi nilikuwa nimefikiri yule mzee, sikuwa nimejua alikuwa ameokoka. Nikasema ni mzee ambaye kama amekutembelea unachunguza uone kama anaomba mama namba yake ya simu. Kumbe mzee aliokoka. Vile amekuja kufanya kazi na sisi, ni mzee ni mwokovu. Hata ukimwacha kwa boma, ukienda unarudi vyombo imeoshwa, ametengeneza kila mahali, amefyeka nyasi. Tukae na yule mzee mpaka 2032 kule mbele. Na Mungu abariki yule mzee. Kongoi misin, big up ga, big up Nandi.